Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF ni kuhusiana na kutangaza orodha ya vilabu 30 bora kwa sasa barani Afrika. Ifahamike tunazishuhudia timu nyingi zimeanza kushiriki michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Michuano mingine ni kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kwa upande mwingine kuna taarifa imeweza kutolewa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF kuhusiana na orodha ya vilabu 30 bora kwa sasa barani Afrika kwa mujibu wa takwimu za mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, wewe kama ni mshabiki wa Simba, mshabiki wa Yanga, mshabiki wa timu yote ile nchini Tanzania ama bara la Afrika kwa ujumla, embu like video hii kisha nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako wewe ni mshabiki wa timu gani. Kutoka shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kutoa vilabu 30 bora kwa sasa barani Afrika. Klabu ya kwanza ambayo ni klabu bora kwa sasa barani Afrika ni klabu ya soka ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri wakiwa na pointi 1730. Lakini klabu ya pili kwa ubora barani Afrika ni Wydad Casablanca kutokea katika nchi ya Morocco wakiwa na pointi 1664 zinazowafanya kukamata nafasi ya pili. Lakini nafasi ya tatu ni Esperance de Tunisia kutokea katika nchi ya Tunisia wakiwa na pointi 1602. Nafasi ya nne ni Raja Casablanca kutokea katika nchi ya Morocco wakiwa na pointi 1584 zinazowafanya kukamata nafasi ya nne. Nafasi ya tano klabu bora kwa sasa barani Afrika ni RS Berkane, mabingwa wa kombe la shirikisho la barani Afrika na kombe la Super Cup Afrika. RS Berkane wao na pointi 1579 zinazowafanya kukamata nafasi ya tano kwa ubora barani Afrika. Na nafasi ya sita ni Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini, ambapo Mamelodi wao wana pointi 1557 zinazowafanya kukamata nafasi ya sita kwa ubora barani Afrika. Klabu inayokamata nafasi ya saba kwa ubora barani Afrika ni TP Englebert Mazembe kutokea Kongo wakiwa na pointi 1548 zinazowafanya kukamata nafasi ya saba kwa ubora barani Afrika. Lakini nafasi ya nane klabu bora kwa sasa barani Afrika ni Zamalek kutokea katika nchi ya Misri wakiwa na pointi 1544. Na nafasi ya tisa ni klabu ya soka ya Pyramids kutokea katika nchi ya Misri. Pyramids wao kwa upande mwingine wana pointi 1528 zinazowafanya kukamata nafasi ya tisa kwa ubora barani Afrika. Na nafasi ya 10 ni Etoile du Sahel ya nchini Tunisia. Etoile du Sahel wana pointi 1512 zinazowafanya kukamata nafasi ya 10 kwa ubora barani Afrika. Nafasi ya 11 ni Orlando Pirates ya nchini Afrika ya Kusini, wao na pointi 1510 zinazowafanya kukamata nafasi ya 11 kwa ubora barani Afrika. Na nafasi ya 12 ni Horoya kutokea Guinea wakiwa na pointi 1503 zinazowafanya kukamata nafasi ya 12 kwa ubora barani Afrika. Na nafasi ya 13 ni Petro de Luanda ya nchini Angola, wana pointi 1503 zinazowafanya kukamata nafasi ya 13 kwa ubora barani Afrika. Na nafasi ya 14 ni Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania. Simba Sports Club wao wana pointi 1492 zinazowafanya kukamata nafasi ya 14 kwa ubora barani Afrika. Nafasi ya 15 ni Setif kutokea katika nchi ya Algeria, wao wana pointi 1490 zinazowafanya kukamata nafasi ya 15 kwa ubora barani Afrika. Tuishie katika nafasi ya 15 kwa sababu klabu ya soka ya Yanga wao wanakamata nafasi ya 73 kwa ubora barani Afrika, kwa sababu bado hawajaonyesha kile kinachotakiwa kufanya vizuri katika michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kufanya kwao vizuri ndani ya mwaka huu kufika hatua ya makundi, kama watafanikiwa kufika hatua ya klabu bingwa barani Afrika ama kombe lolote lile la mashindano ya CAF, basi wataweza kujumuishwa miongoni mwa klabu bora. Simba wameweza kuingia katika orodha hii kwa sababu wana mafanikio Katika michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika kwa kipindi cha miaka michache ya hivi karibuni. Kwa hiyo Simba yeye anakamata nafasi ya 14 katika orodha ya vilabu 30 bora kwa sasa barani Afrika. Na klabu nyingine ya Tanzania ambayo imeweza kuingia katika top 50 ni klabu ya soka ya Namungo. Namungo bado wanatambulika na CAF kama namba nafasi ya 53 kwa ubora barani Afrika, kwa sababu kuna kipindi waliingia kombe la shirikisho na kufika hadi hatua ya makundi, walionyesha walichonacho. Kwa hiyo bado CAF inawatambua miongoni mwa klabu 50 bora barani Afrika. Bwana, eneo la comment kwa upande wako Simba kukamata nafasi ya 14 kwa ubora barani Africa, taarifa hizi umezipokea vipi? Kwa sababu kufanya vizuri kwa Simba safari kutaweza kuifanya kuingia hadi kwenye top 10 zaidi, na kufanya vizuri kwa Yanga kutaweza kuwafanya Yanga kusogea mpaka nafasi za juu, yani kuingia katika top 10, top 30, top 20 kama watafanikiwa kufanya vizuri katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kama ni mdau wa Simba, mdau wa Yanga, nenda eneo la comment hapo kwa upande wako, nini maoni yako, nini mtazamo wako ili timu yako ifanye vizuri? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.